Asanteni sana. Kwa majina naitwa Oria Tibim, Senator wa Siaya 2027. As a youth, sisi tumeamua kuchukua hizi viti. Nataka kuenda kwa hii mada yenye nasema ya kwamba wakina Jimmy Wanjigi, wakina Martha Karua, Kalonzo na nani na Gachagua wakiungana, je, wanaweza toa huyu mkora mwenye anaitwa William Arap Chirchir Ruto? Nataka kusema hivi, Wakenya wamechoka na mtu mwenye anaitwa Ruto. Therefore, mtu yoyote mwenye atasimama na Ruto, awe mende awe punda, heri huyo punda shinde kuliko William Samoei Ruto ashinde. So sisi kama Wakenya tumeteseka ya kutosha, tumehangaika ya kutosha. Unapata every 5 years unapiga kura, every 5 years unapiga kura, lakini kupiga kura kwako haikufaidii we kama mwananchi. Unapata kijana myouth anasikiza wimbo ya rumba, anasikiza rumba kwa sababu amechoka na maisha. So sisi kama wananchi tunasema William Samoei Ruto, tunajua trick yenye unatumianga kuiba kura. So this time round pia sisi hiyo trick tutatumia.
Continue, continue.
So this time round pia sisi hiyo trick ya William Samoei Ruto anatumianga kuiba kura, tutaiba hiyo kura, tutaiba hiyo kura kwa sababu mayouth wamechoka, Wakenya wamechoka. Unapata Ruto baada ako na audacity ya kukuja hapa Soweto, anadanganya watu wa Soweto, watu wa Jacaranda, eti hapa hii kiwanja yenye tumesimama, Ruto anasema atajenga stadium, anasema atajenga football sijui club, anasema affordable house. Hii kiwanja moja moja ndio iko hadi na Sule, Ruto anataka kujenga hapa. So William Samoei Ruto hii kiwanja yetu moja moja anataka kujenga vitu 10. Amepanga vitu 10, ametenga vitu 10 anataka kujenga kwa hii kiwanja. Kwa hizo yenye amefanya, hizo shule zenye ziko huko, ma lecturers bado wanagoma, wanafunzi bado hawaendi shule, walimu pia wanagoma. Kwa nini hizo shule asimalize shida yenye iko kwa hizo shule kabla hajakuja hapa kutujengea hizi yenye anataka kujenga? Affordable housing yenye amejenga pia kuna hata maskini yenye tushaisikia eti anaishi huko. Bado maskini yako tu hapa yenye tunaonana na yeye. So William Samoei Ruto, tumechoka na ukora yako. Tafadhali maliza tu hii miaka 5, enda nyumbani polepole, kwa sababu you made an history of impeaching Rigathi Gachagua to be the first deputy president to be impeached in the Republic of Kenya. So hata wewe tunaenda ku make history ya kwamba William Samoei Ruto anakuwa the first president kuenda term moja. Anaenda term moja na anaenda nyumbani, hatutaki kumuona Nairobi. William Ruto ametesa watu ya kutosha. Na hii kitu nasemanga my youth, kama hutaki mtu usiende kwa mkutano yake. William Samoei Ruto alikuja hapa, mavijana walijaa, mavijana walienda huko, na bado unasema hautaki William Samoei Ruto. Bado unasema venye William Samoei Ruto amekupost. Amekupost na wewe ndio umeenda huko. Kama ungeenda huko William Samoei Ruto angekuwa haja na wewe, angekuona, angejua kumbe anasinya watu. We bado una mguu zako refu refu, unaenda kwa William Samoei Ruto. Bwana, watu wachanuke, watu wakuwe machua. Mwache kuenda kwa mkutano za huyu mtu, anaona kuna watu. Wakati unaenda kwa mkutano yake ana feel better, anajua kumbe anapendwa. So muache kufuatana na William Samoei Ruto.
Dakika moja.
Kwa hiyo dakika moja, Mr. Speaker, nataka kuambia mapastors. Mapastors, nyinyi ndio mnatuletea shida kwa nchi yetu ya Kenya. Ukiona vitu yenye William Samoei Ruto alitenga on Sunday, alitenga akiwa kwa church. Na kwa church yenye alikuwa ni Catholic. Anajuanga wakati ako na shida na hii nchi, wakati wa Kenya wanamwattack, anaenda kwa kanisa. So watu wa makanisa, nyinyi ndio mnatuletea hizi shida, na nasikia eti nyinyi tena munalia eti Kenya iko na crisis. Crisis gani? Na nyinyi ndio munatumiwa na William Samoei Ruto. Hii ujinga hatutakubali. Hii ukumbavu hatutakubali.
Number 3.
William Samoei Ruto, we hate you naturally. Therefore William Samoei Ruto, ama bishop wenye unawatumianga, Tumia hao pesa, wache kutupigia kelele kwa social media. Ole Sapit, wewe ndio ulikuwa kwa State House. Wewe ndio ulikuwa unasherekea government ya William Samoei Ruto. So sasa hii Ole Sapit analialia. Sasa hii nasikia amenyamaza, ashaekewa kitu kwa account. Ama mabishop munaharibu nchi.
Sawa.
Munaharibu nchi. So 2027 wakina Martha Karua, wakina Jimmy, wakina Kalonzo, wakina Gachagua, muungane, mutoe huyu William Samoei Ruto aende nyumbani once and for all. Thank you, Mr. Speaker.